Unayempenda huwa una hofu yale mapenzi yasikatike. Wale wanaoitwa wacha Mungu, hofu yao si ya kumkimbia Mungu, hofu yao ni ya kumkimbilia Mungu, yaani yale mapenzi yaliyo baina yake na Mungu yasikatike. Na ndio maana akikosea kama binadamu anarudi. Mungu amewakubali hao hao wacha Mungu pamoja na kukosea kwao, akawasifu wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, na janna ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, Mungu ameiandaa hiyo janna kwa ajili ya wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anataja sifa za wacha Mungu hapa. Wallahi mimi kutoka niinukie mdogo, wacha Mungu ninavyowajua, wanavyowaeleza wanadamu wacha Mungu kina nani, sivyo vile Mungu anavyowaeleza wacha Mungu. Mimi kwenye akili yangu ilikuwa nimejengewa wacha Mungu wana sura maalum, wana mavazi maalum, wacha Mungu ni watu ambao hawaoi, wacha Mungu ni watu ambao hawataki dunia, wacha Mungu yani hivyo. Lakini kumbe wacha Mungu ni watu wanaomiliki pia, alladhina yunfiqun fi sarai waldhar, wale wanaotoa. Kama huna utatoa nini? Walkadhimina alghaidh, Allah, na watu wanazuia hasira. Sio kwamba hawakasiriki, wanazuia hasira zao, hata wakikasirika hawareact, hasira zao hazileti natija mbaya. Walafina anin nas, watu wapole, watu roho zao nyeupe, watu wa kusamehe. Wewe umenikosea, mafurudhi uje uniombe msamaha. Sisi tumkosea Mungu, mafurudhi sisi wenyewe turudi kwa Mungu. Sisi tumkosea Mungu na bado Mungu anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, yani Mungu anatuambia njoni niwasamehe. Mumeona mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kawaida unapokosa wewe nenda kwa uliyemkosea umuombe msamaha. Mungu twamkosea kwa neema zake na bado yeye Mungu atuambia njooni niwasamehe. Kusamehe ni sifa ya wanaompenda Mungu. Hal katika sifa za Mungu kuna zinazofanana na sifa za wanadamu? Wanazuoni wa itikadi wanatuambia zipo sifa za Mungu peke yake, lakini kuna sifa za Mungu utazipata kwa wanadamu. Mojawapo, wacha Mungu ni watu sifa zao ni sifa za kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda watu wenye kutenda mazuri na wema. Kisha mbele anasema walladhina idha fa'alu fahishatan, kumbe wacha Mungu pia wanafanya madhambi na wanakosea, anaasi, dhakarullah, ndani ya maasi ya Mungu wangu na kukosea, na najua hii ni dhambi, mimi ni dhaifu, Mola wangu nisamehe kabla sijaondoka hapa, usichukue roho yangu, nakupenda Mungu, najijua mimi ni dhaifu, lakini nakupenda wewe, ni Mungu wangu, nisamehe ya Rabbul Alamin. Hawa ndio wacha Mungu. Walam yusirru ala ma fa'alu, hawakai tu wakiendelea na madhambi bila kuomba msamaha. Wahum ya'lamun, wanajua kwamba tunayemkosea ni Mungu na wanajua tunaoifanya ni dhambi, lakini wakati huo huo wanajua anna Allaha ghafurur rahim. Nabbi ibadi, wape habari Muhammad waja wangu, anni, ya kwamba mimi ana al-ghafur. Mwenyezi Mungu anasema mimi ni mwingi wa kusamehe, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Hapa anatoa habari, hajisifii na kwamba mimi ndiye mwenye kuadhibu, anatoa habari wa anna adhabi, mjue tu na kwamba adhabu yangu ni adhabu kali.